Mbunge kwa nafasi ulionipa ya kuhudhuria katika kikao chako hiki, kikao kazi cha kuja kuwasikiliza wananchi kero zao. Nikupongeze pia kwa njia hiyo, kwa sababu ni namna pekee ya kuweza kuwafikia wananchi na kusikiliza kero zao. Mheshimiwa Mbunge na wananchi wote wa Nyamiswi, napenda kuleta habari njema hii kwenu. Tuliandika maandiko ya kuomba fedha kwa sababu ya kutekeleza miradi mbalimbali ya miundombinu ya afya na elimu. Tumeshirikiana kwa karibu na Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Diwani. Ilikuwa tutekeleze kwa muda umepita kidogo, lakini hivi karibuni tuliandika maandiko ya miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 20. Tunashukuru tumeshirikiana na mbunge kwa karibu na Mheshimiwa Diwani, tumeweza kupata milioni 303 kupitia mpango wa TASAF, na fedha zilizokuja moja kwa moja kwa kuzingatia vile vipaumbele vilivyowekwa. Tunaelewa kituo chetu cha Kome hichi ni kituo kongwe sana na ni mkombozi kwa watu wa Kome kwa sababu inahudumia kata hizi nne za huku. Kwa hiyo tukasema tulete fedha kiasi cha shilingi milioni 101. Tunataka kuja kujenga jengo la wagonjwa wa nje OPD. Tunaona jengo letu hili ni kukuu sana. Nimesoma pale ni kama mwaka 1980, hata wengine hawajazaliwa, lakini mpaka leo hili linafanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha hizi, tunazo, na ni mategemeo yetu kwamba kuanzia wiki ijayo tutakuja kuanza taratibu, tutakuja na wataalamu, mainjinia, tukishirikiana na wataalamu hapa tuangalie site jinsi ilivyokaa, lakini pia tutakutana na wananchi kwa sababu utekelezaji wa miradi yetu ni shirikishi, wananchi wanashirikishwa.
Vizazi vinavyokuja ni vya muhimu sana kuviandaa ili viweze kuja kubadilisha Tanzania yetu. Kwa hiyo nikikutana mtu anaongea elimu, huwa anakuwa rafiki yangu. Kwa wanaofuatilia bunge watajua mimi ni miongoni mwa wabunge wanaopambana sana kuhusu elimu ya nchi iweze kuwa bora, kuwasaidia watoto wa Kitanzania waweze kukua faida kwa nchi yetu. Kwa hiyo kwa kuongea hivyo pekee yake ushakuwa rafiki yangu. Kwa mimi niseme hivi, tumejenga sekondari Buhama. Sawa? Nilikuja kwenye mkutano pale Buhama, si kijiji gani? Nikawaahidi wananchi. Walisema kama ulivyozungumza. Nikamwambia hivi, mimi nitajenga sekondari hapa. Nikamwambia nitajenga sekondari na wakanikubalia. Hawakuamini. Nimeenda nimepambana, sekondari imepatikana, tumejenga na imekamilika. Sawa? Lakini haijajengwa Nyamiswi. Tumeelewana vizuri? Leo tumetoka hapo Kome sekondari. Sawa? Tumepeleka pale milioni 381. Tunajenga mabweni ili Kome sekondari iwe high school. Tumeelewana vizuri? Ili Kome kuwe na nini? High school. Watoto wetu wanapomaliza form 4 wasome hapo tu Kome sekondari kidato cha 5 na cha ngapi? Na cha 6. Tumepeleka milioni 381 pale. Lakini haijajengwa wapi? Nyamiswi. Hoja ya Mzee Innocent ni sekondari jengwe wapi? Nyamiswi. Yaani sekondari mwenayo hapa hapa wapi? Ili watoto wetu wasitembee umbali mrefu. Hoja ya msingi kabisa. Na mimi nakubaliana naye. Na amesema. Na mkuu na nyinyi mmesikia kama nyinyi kiwanja mnacho. Uongo kweli? Kiwanja kipo hakipo? Kipo. Watoto hawa wanaoteseka ni wa kwetu, sio wa kwetu? Watoto hawa tunataka waelimike ni watoto wa kwetu. Tumeelewana vizuri? Sasa mimi na ombi moja tu. Ombi moja. Kiwanja mnacho. Hebu niwaombe sana. Nimuombe Mheshimiwa Diwani, niwaombe wananchi wa hapa na tukubaliane ya kwamba tukiendelea kuisubiri serikali peke yake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.